Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Yeah. Hii issue bana, mi naona Riggy G hapa anajichomea, anajitengenezea kuni, anajipangia kuni na wewe president atamwacha kweli hii story?
Ndo Okay, unajua kitu moja ni ile kitu inasaidia sana Wakenya, si Riggy G peke yake, ni constitution na ambayo ni katiba.
Constitution.
Unaona, if I'm not wrong, ilikuwa 2010 wakati wa Kibaki ndo hii katiba si ndo tulipitisha, na wakati huo nafikiri Ruto alikuwa side ya, kulikuwa na chungwa na ndizi, so the current president yeye alikuwa against.
Yeah.
So kumaanisha kama hiyo katiba ingepitaga,
Yeah.
as we speak right now, sasa Gachagua angekuwa ameshikwa, kwa sababu maneno kama yale kuongea, it's very tricky.
We.
Mimi kwanza nilishtuka, mimi mwenyewe niliangalia, nilikuwa naangalia hivi TV mpaka kuna maneno ingine alisema, hey, nikajiuliza
Yaani kwanza maneno kama hayo ya issue ya South Sudan.
Sudan,
That we disagreed with William Ruto. And it's important because now that he spoke the other day trying to say that he disagreed with me because I wanted 10 billion, I think it's important now that I tell the people of Kenya.
Briefly, yes.
I had a serious disagreement with President William Ruto about Sudan. You know we have a problem in Sudan. There is a rebel movement called RSF. And the leader of that group is called Hemedti, has been the vice president of Sudan. So in 2023, William Ruto called me to his office and told me that diplomatically, a president can only invite a president to visit him, and he has a friend who is a vice president and he cannot invite him. So he wanted me to invite him on his behalf.
I recall you said this here in the last, yes.
And he had a letter. I signed that letter, and Hemedti came, and we met, we discussed about Kenya and Sudan, but that was not the purpose of the visit. I took him to the president. Later on, I realized they are doing business. After some time, it came clear to me that the international community had placed international sanctions against Hemedti because of genocide, killing women and children, displacing people, and no other crimes against humanity. So President William Ruto called me again and told me to invite Hemedti again. And I told him, Mr. President, this is a butcher of women and children. And he is using our country through your friendship to bring gold from Sudan, clean it in Nairobi, take it to the Middle East, use the funds to buy arms to go and kill people in the Sudan. I told him, Mr. President, I am a father. I am a Christian. Just the way we are killing our children here through abductions, I cannot be party to what is happening in the Sudan. And I cannot invite Hemedti here because he's coming here to clean his gold here, sell it in the Middle East, buy arms, go and kill children. I said, I will not. He said, you must. You are my deputy. This guy is my friend. We are doing biashara. Do you know by him not coming here what I'm going to lose? I said, Mr. President, I'm not going to do it. I'm not going to invite that man here. So you invite him yourself or do whatever you want. He said, eh? Wewe Rigathi umekuwa mjeuri. I am instructing you to sign a letter here to invite a vice president of a country. You say you cannot. I said, I will not. This man has international sanctions against him. I am tired of you. You are a very difficult character. You are the worst mistake I've made in my 35 years of politics. I regret having nominated you as my deputy. You are a very difficult character.
Mimi nilishika kichwa hivi kwa nyumba, nilishika because okay, jana nilienda nyumbani mapema kidogo, ndio job ilikuwa at least, nikasema acha niende at least leo mapema nipumzike.
Upumzike.
My friend, nikakaa hivi kwa TV nikasikiza. Okay, hizi za local, hizi za hapa Kenya nilikuwa naelewa hii ni politics, naweza ongea nini, lakini niliposikia mambo ya Sudan nikasema Mungu Wangu.
Yeah. Hizi hiyo. Wewe.
Watazima channel, TV itazimwa nini? Waliongea stories za Sudan. Mimi nilishtuka.
Mimi nakwambia, mimi nimekutana na hizo videos nikasema, yani unajua wewe sio ndio unayeongea, lakini wewe una watch unaogopa.
No, exactly.
Unaanza unaogopa, unatetemeka. Kuna ile roho ya fear inakukujia yani. Mwingine ndo anaongea hata si wewe, lakini hizo maneno ambazo aliongea Riggy G. Okay, mimi naweza kusema kila
Ukiangalia hayo maneno kulingana na, okay, sasa wacha tuchukulie kama mwananchi wa kawaida. Maneno ya Riggy G vile uliyachukulia yalikuwa yanakaa ni ukweli ama anaongea kwa sababu labda walimtoa kwa serikali?
Msanii mmoja nadhani kila mtu anaweza kaweka comment, alisema hivi: nayosema yana maana, sababu hakuna anayejua kesho, anayepanga ni Labana, ila ameificha ni confidential. Ukisali omba sana, mumeo nisije kwa kichekesho, maana rafiki wa jana ndiye adui mkubwa kesho.
Ndio maana Bongo Flava
Mimi ninayekujua wewe, siku tukagombana, either wewe univue nguo ama mimi nikuvue nguo.
ya ni kama marriage. Exactly. So it's like a marriage, ni kama ndoa.
Yes,
Bibi na bwana, kila mmoja akiongea kuna uwezekano kuna kaukweli.
lazima watu wa nje huko kuna kaukweli. Atasema kuna mengine ni uongo, lakini kuna kaukweli.
Percentage kubwa wengi watachukulia ni ukweli.
Kwa sababu upande wa president alisema kwamba Riggy G ni muongo. Kuna mambo ambayo alizungumza akisema ni
Alimblackmail, story ya mabilioni sijui nini.
mabilioni 10 nini, umeona. Na upande wa Riggy G pia amekuja kusema kila anachokisema, alipokwenda sehemu fulani alisema haya, alipoenda sehemu fulani alisema haya, amekuja Murima anakuja kusema haya.
Na ni kweli kwa sababu ukiangalia unaona mpaka alisema ako na recordings.
Yeye amesema hakuna uthibitisho, ogopa. Alafu kuna kitu kimoja Saji, nikwambie.
Mimi nimeshangaa ndugu yangu.
Let me tell you something. Huyu mtu ni mtu anashinda na wewe. Mimi nashinda na wewe daily studio.
Yeah, daily, it's true, it's true.
Tunashinda, tunafanya hivi. Jack, leo twenzetu somewhere, tumeenda, tumerudi. Jack, we baki hapa ukicontrol control vitu, labda kuna mtu atakuja, wewe utamsimamia. Mimi unanipa siri zote, so mimi niweze kucontrol yule mtu atakayekuja. So taratibu taratibu. Sasa issue kama hii hapo, amekuja kuzungumza issue ya Farouk Kibet. Umeisikia?
Yeah, alisikia akasema eti sijui alimwambia mambo ya pesa sijui nini.
Kitu alichosema kuhusiana na Farouk Kibet kikanishtusha ni kwamba aliposema kwamba Farouk Kibet ndo ana run nchi.
Na run nchi.
Yaani akitoka president.
Unajua mimi kwa mtazamo wangu, unajua uongozi ni kitu rahisi na vile vile ni ngumu. Mimi nikaulizwa saa hizi naweza advise kanisa sasa mahali nafikia, unajua wacha nikwambie ukweli, kulingana hata kama ni siasa na kama kuvuana nguo ama kuongea ukweli, mahali nafika sasa inakuwa hatari, kwa sababu unaona kuna uwezekano tukakuwa na uadui na Sudan, kwa sababu unasikia hivyo alimention hizo vitu, mwananchi wa Sudan ataona, kwa hivyo Wakenya pia wako katika hii story, you see?
Yeah.
So mi naweza sema hivi sahii kanisa iingilie sasa, hata ikiwezekana pakuwe na waform muungano ambayo unaweza enda kuongelesha kwanza Mheshimiwa Gachagua.
Siku hizi kanisa ni nothing.
Yeah? Siwezi sema hivyo na kwa sababu
Unajua naweza kusema watu wanaichukulia kanisa ni nothing kwa nini? Sababu imekuwa ni uwanja wa kisiasa katika makanisa. Huyu mwanasiasa leo atakuja azungumze. Akizungumza anapewa nafasi azungumze. Anaongea mpaka uchafu. Anatukana akiwa kanisani, anamtukana mwingine.
Yeah.
Unaget? Yule mwingine anaenda kanisa ingine ama anarudi hapo the other time. Anakuja bado anatusi. Na kanisa tunaamini ni sehemu ya upatanisho, sehemu ya amani.
Exactly. That's why I'm mentioning kanisa.
Umeona? Wakuje
By the way, let us be serious. Kanisa wakae chini sasa waongee, kwa sababu tukiendelea hivi si mzuri, kwa sababu itakuwa mimi ni cabinet secretary, nimepewa kazi na rais, rais alinitrust, akanipea maneno ya siri, akaniambia hii inafanyangwa hivi na ndio ili at least tusianguke mtihani, tunafaa kufanya hivi.
Yeah.
Then ile siku Rais ananivuta kazi, mimi nakuja kwa media naanza kuongea.
Naanza kuongea. We.
Unaona? Sasa tukiendelea hivyo haitakuwa mzuri.
Maneno kiukweli yamenitisha.
Ya mimi hata yamenishangaza.
Eh? Na, unajua siku zote
I don't think we are going in the right direction. For real, we are not going in the right direction.
Alafu nikwambie that time wakati maybe naweza kusema aliyekuwa mpinzani kwa kipindi hicho ambacho ni wakina Ruto, hiyo time akina Kibaki akina nini, that time social media haikuwa imegrow, haikuwa kubwa, ilikuwa tu ni ka Facebook fulani hivi, ukienda kwa Afrika hizi nini, umeona?
As a Haikuwepo, yeah. Yeah. Akaeleweki, kako slow. Watu wengi hawana simu za maana nini.
Yes, watu hawana simu, mtu anaingia kwa kamulika mwizi fulani ndo kanaingia.
Hiyo story imeisha ya
So nowadays kitu ina spread once na ikienda imeenda, ni trending.
once, yeah.
Ndio maana anasemaga Pastor Ng'ang'a, hii imeenda.
No, mimi jana nimeangalia hiyo interview nikasema sasa mahali tunaelekea itabidi sasa ukichagua partner, iwe ni kwa biashara, iwe ni kwa marriage, popote, kitu cha kwanza transparent.
Popote.
Hiyo kuna vitu sasa zingine itabidi basi wewe unaficha, sababu sasa kama tukikosana
Na mi sioni kama unaweza kuficha kitu ambacho inahitajika tu kuwe na mipaka na heshima, kwamba wewe ni deputy, ofisi yako ni huko, fanya kazi yako ukiwa huko.
exactly na heshima exactly. Ni uko exactly uko deputy, good, yeah, kazi yangu kama president, exactly, mambo kuhusu nchi, sio eti ni sign wapi sijui tufanye nini.
Mimi ni president, wacha nifanye kazi yangu nikiwa huko. Tukipatana tunazungumza ile yes, urafiki nini. Maana hiyo anamwambia, alikuwa anaambiwa sign, anaambiwa sign, usign utaniona.
Yeah. Yaani wacha nikwambie kweli, unajua nilikuanga naangalia social media, watu wanasema Kenya is another country ambayo kuielewa ni ngumu, of which nimekubali.
Sana. Eh?
Do you know ingekuwa ni nchi zingine saa hii Mheshimiwa Gachagua angekuwa ameshikwa. Siwezi taka kutaja nchi kwa sababu sio vizuri kumention, eh?
Yeah.
But do you know ingekuwa ni nchi zingine saa hii angekuwa ameshikwa.
Ameshikwa.
Kwa sababu jana mfalme alimwanika mfalme bwana.
Na akishikwa
Hizo vitu walikuwa wanasema ni vitu za ndani. Unajua kuna vitu zingine, okay, we mimi kama Mkenya ninaweza penda sana kujua siri kuhusu my country. Lakini kuna vitu zingine zikisemwa mpaka wewe mwananchi unasikia sasa aibu.
Unashtuka kwa sababu mataifa mengine yanaionaje Kenya?
Yeah.
Watu tunajivunia, unasema it's a beautiful country, viongozi sawa wanakula rushwa, lakini tuna amani, tunafurahi, tunaongea in peace, lakini freedom of speech imekuwa too much.
Yeah. Na hata ndio maana kinasemekana, unajua hata kwa marriage mke ni nzuri, ni nzuri kwa sababu it means next time anybody that anataka kuwa president one lazima atakuwa very keen.
Although mi naipenda, ni nzuri. Kin.
Keen inamaanisha nini? Nikichagua deputy president lazima kwanza tuwe tumekubaliana mikakati.
Na pia kitu kingine ambacho mimi napenda ni kwamba tunahitaji mtu si akiwa ndani anyamaze, akiwa nje ndo aseme.
Exactly. Nje ndo anaongea.
Tunataka mtu akiwa ndani aonge, akifukuzwa achafukuzwe.
Ndani pia aongee. Kweli kabisa.
Na ukiangalia so, tunataka watu ambao wanaweza kuongea, wana confidence ya kuongea wakiwa ndani, haijalishi ukitolewa, kwa sababu ulichaguliwa na mwananchi.
Na mimi niulize kweli, tunaposema tuongee ukweli, hata kama mi si wakili ama let's say mi si lawyer, unajua sijui sheria yote. Sheria inasema kwamba mtu anapokosana unafaa kuita kwenda kusema kwa public, ama kuna mahali fulani ambao unafaa kwenda kusemea haya maneno, kwa sababu inafaa pia tuelezewe ndio tujue.
Okay.
Tunapokosana na wewe nafaa kuita press niseme, ama kuna mahali, kuna department fulani ambao nafaa kwenda kupeleka hiyo malalamishi
Okay, iko hivi. Kuna mmoja anaweza kawa na subira, anaweza akasema mimi naweza kusubiri, sitaki kuongea. Unageti? Wacha aongee. Lakini kuna mahali unapomfikisha anaona sasa ni kama usalama wangu hauko sawa.
mtu ya
For example, let's say haya Gachagua anayosema ni ukweli, alafu ghafla tunasikia Gachagua amepotea. Huo ukweli ungeujua?
Angeujua.
Kwa hiyo anajihami, anajiwekea ukingo, so hata kesho ika happen watu watasema ni sababu ya yale aliyozungumza. Kwa hiyo anajiwekea ulinzi fulani kwa public. Tumeona mengi sana, lakini haya hatukuwahi kuyaona, ni makubwa kuliko kile tulichokifikiria. Chinja chinja anakuja eti anakuwa funded Kenya. Ye. Unajua nimeshtuka.
Chini, yani mtu anafanya uhalifu eti anasema yani sijui, sitaki kuadd, si maneno yangu bana, ni maneno ya Riggy G, Rigathi Gachagua, ama ni aje? Tusije tukaongea sisi tukaonekana ni sisi, kila mtu anayo hayo maneno na tumeyasikia wote kwa mdomo wake, na amesema haogopi no.